Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi
na @BoniMusambi. Na usisahau vile tulivyosema kwamba mwishoni mwa Darubini tutakuwa na utafiti, lakini kwa sasa karibu tena. Naibu Rais William Ruto amesema wakati umewadia wa kukomboa taifa hili kutoka kwenye siasa za ubinafsi hadi siasa zinazohusu maslahi ya mwananchi.
Na akizungumza leo baada ya kukutana na jumuiya ya kiuchumi eneo la Magharibi mwa Kenya mjini Naivasha, naibu rais alisema kwamba ataendelea kutetea na kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa kuwapa uwezo watu wa tabaka la chini ambao unalenga kubuni nafasi za kazi.
Alisema mfumo huu utakuwa wa manufaa makubwa kinyume cha mfumo wa sasa wa kiuchumi.
Naibu Rais William Ruto alikutana na viongozi kutoka eneo la magharibi ya nchi huko Naivasha, ambapo mfumo wa kiuchumi wa kuwapa uwezo watu wa tabaka la chini ulishamiri.
I am persuaded that the country is ready for this new conversation. Every part of Kenya, every citizen in our republic wants to know how their ideas, how their suggestions can become part of the nation's way forward.
Ruto akipigia debe mfumo huo akisema Wakenya wanataka siasa zinazohusu maendeleo wala si za kibinafsi. Aidha, naibu rais aliongeza kuwa eneo la magharibi ya nchi lina fursa zinazohitaji kutumiwa, akisema eneo hilo lina asilimia 10 ya idadi ya jumla ya watu hapa nchini na linachangia asilimia 6 pekee ya pato jumla la kitaifa.
Collective problem we have is the status of our economy. If the economy can create the jobs, if the economy can create the wealth, if the economy can create the opportunities, we will sort out all the issues that face all our young people.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanataka fedha zilizotengewa kufadhili kura ya maamuzi kutumiwa katika masuala mengine muhimu nchini.
COVID is here with us. Already there is hunger in this country. If you look at all the radios, television, every one day we are talking of issues to do with mental health. Suicide rates are very high. Alcoholism. You get our people are jobless. And all what we are asking, if really this government is serious, why don't you divert those funds that you intended to use for the referendum to sort out those issues that are affecting the common man?
Let us use that money to buy vaccines for the poor people, to buy medicine for the common mwananchi, to use that money to support young people who are currently unemployed.
Kevin Wachira, Darubini.